M23 wanaojitangaza kama wapigania uhuru wanaoleta amani na utulivu katika nchi iliyovurugika na kiongozi aliyeshindwa Rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Kundi la waasi linalojumuisha watu wa kabila la Watusi na limekuwa likisonga mbele tangu mapema mwaka 2022 likiteka maeneo mengi kwa msaada wa wanajeshi 400 wa Rwanda. Hayo ni kwa mujibu kwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaosema Rwanda ina udhibiti mkubwa juu ya kundi hilo la kigaidi na lakini Kigali na Rais wa Rwanda Paul Kagame wanakanusha. Madhara ya kusonga mbele M23 yanaonekana katika hospitali ya Ndosho ambapo heshima inatibiwa, madaktari wanaotatiza kuondoa mrundikano wa raia na wanajeshi waliojeruhiwa mwishoni mwa Januari waasi wanapochukua mji wa Goma. M23 wanasema waliukomboa mji huo. Idadi waliofariki katika mapigano hayo inakaribia watu 3,000 kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Vyumba vinne vya upasuaji vinatumika kwa wakati mmoja, mchana na wakati mwingine usiku. Hali imekuwa mbaya kwa madaktari, anasema Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu, yani ICRC, ambayo inasaidia hospitali hiyo. Madaktari hao wamekuwa wakilala katika vyumba vya upasuaji. Vifaa vyetu vya matibabu viliporwa mwanzoni kabisa mwa vita na tulikuwa na mmiminiko wa watu ambao haukutokea hapo awali, kati ya wagonjwa 100 na 150 kwa siku kwa wiki, kila wiki kadhaa. Kwa sasa ni chini ya watu 10 kwa siku kulingana na Bi Favre, na sasa watu wanajaribu kurudi katika maisha yao. Unapotembelea katika mji wa Goma, mitaa inavuma kwa pikipiki, maduka mengi yamefunguliwa na wauzaji katika magenge wamerudi na marundo yao na vitunguu, parachichi na nyanya. Wapiganaji wa M23 wenye silaha hawaonekani, hawapo kwenye kona za barabara, hawana haja ya kufanya hivyo. Kila mtu anajua wao ndio wanadhibiti miji. Watu wangemkubali shetani hapa, ikawa wanaamini akaleta amani, anasema mwanaume mmoja. Wengine wako makini sana, anasema vinadhibiti juu ya kile wanachoripoti wakisubiri kutathmini jinsi watawala wapya watakavyokuwa. Mwanaharakati mmoja ameniambia wengi wao wanaharakati wanaishia katika ukimya mkubwa kwa sababu ya kuogopa kulipiziwa kisasi na waasi. Hiki ni kipindi cha wasiwasi zaidi katika historia ya Goma. Tarajia amani, usalama, maendeleo, upatikanaji wa ajira na siku zijazo zisizo na wakimbizi, rushwa wala njaa, anasema Wilson, makamu wa gavana mpya wa M23 ambaye amerejea hivi karibuni kutoka Canada, aliyechapisha taarifa hiyo kwenye mtandao wake wa kijamii wa X. Lakini maelfu ya watu ambao wametafuta hifadhi kutokana na mapigano katika miaka hivi karibuni katika kambi za Goma wanapewa ujumbe tofauti. Walipewa masaa 72 kuondoka. M23 wanataka kambi hizi zifuatiliwe mbali pamoja na makundi yote hasifu yenye silaha wanayojificha kwenye kambi hizo. Walikuja na kutuambia mna siku 3 za kuondoka, anasema Divi mwenye umri wa miaka 19 ambaye anaye mtoto amempakata na wengine miguuni mwake. Tuliogopa kwa sababu hatuna pa kwenda, nyumba zetu zimeharibiwa. Wakati akizungumzia umati anakusanyika karibu yetu, kuna miitiko kimya na nyuso zenye wasiwasi. Nyumbani kwa Mungu ni kambi ya Bulege, eneo la mahembe meupe chakavu yaliyowekwa kwenye miamba ya volkano, kambi iliyozungukwa na vilima vya kijani kibichi. Tulipowatembelea wengi tayari walifungiwa mizigo wakibeba na kutaka kuondoka. Baada ya kuwaamuru watu kuondoka katika kambi ya M23, baadaye walisema wanahimiza kuondoka kwa hiari, lakini haionekani kuwa ni hiari kwa wengi waliohamishwa. Mashirika ya haki za binadamu yanasema ni mtindo wa unyanyasaji unaofanywa na waasi ambao wanatuhumiwa kwa kushambulia raia kwa makombora, ubakaji na mauaji ya kiholela. Shutuma kama hizi pia zimetolewa dhidi ya jeshi la Kongo na washirika wao. Mgogoro huu ni miongoni mwa kadha una mzizi yake kwa sehemu katika mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994. Takriban watu 800,000, wengi wao wakiwa Watusi, waliuawa na Wahutu wenye msimamo mkali. Baadaye Wahutu wengi walikimbilia DRC Congo, baadhi wakiwa ni wale waliohusika na mauaji ya halaiki. Rwanda inasema bado watu hao ni tishio. Wakosoaji wanasema Kigali inatimiza utajiri mkubwa wa madini wa DRC Congo ambao ni muhimu kwa teknolojia nyingi duniani ikiwa ni pamoja na kompyuta na simu za mikononi. Kuna hofu inayoongezeka kwamba mzozo wa kudhibiti utajiri huo Unaweza kusababisha vita vipya vya kikanda au athari mbaya kwa Afrika. Vyovyote vile, ikiwa historia ni mwongozo, hazina zilizopo chini ya udongo hazionekani kuwafaidisha watu hapa. Turudi kwenye kambi ya Bulenga ambao tulikuta watu waliokuwa wakiondoka na familia. Anasema yatakuwa ni matembezi ya siku 2 kufika katika mji wake na kuona kilichotokea.